SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Habari za wakati huu mtazamaji wa SAVP TV. Siku hii ya leo nimekufikia kutoka hapa jijini Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ambapo siku hii ya leo kuna maonesho kuelekea siku ile muhimu sana, siku ile ya tarehe 25 mwezi huu wa 6 mwaka wa 2023, ambapo siku hiyo kutakuwa na maadhimisho ya kudhibiti na kupinga madawa ya kulevya ambapo yatafanyika kitaifa hapa jijini Arusha, ambapo kidunia yanaadhimishwa siku hiyo ya tarehe 26, na katika nchi yetu ya Tanzania maadhimisho hayo yakifanyika hapa jijini Arusha. Mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na siku hii ya leo wamefanya uzinduzi wa maonesho hasa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi. Na kama unavyoona katika uwanja huu pametaradadi kabisa kwa ajili ya maandalizi, lakini pia wameandaa kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali. Maonyesho haya yanakwenda kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali, lakini pia kupata ushuhuda kwa wale ambao walikuwa wameathirika na madawa ya kulevya, lakini wakapelekwa kwenye soba mbalimbali, wakapata elimu, lakini pia wakapata dawa na wakakwenda kuwa kama watu wengine, wakapona na sasa hivi ni wazima kabisa na wala hawatumii madawa hayo. Twende mtazamaji tukapate kujua hasa elimu ipi inatolewa kwenye mabanda haya. Tutazunguka banda mbalimbali, utakwenda kuwasikia watu wanaohusika kwenye mabanda hayo wakitoa elimu kwa ajili yako Mtanzania, lakini pia wewe kama sio mtumiaji unamjua anayetumia, utapata elimu hapa, na ukipata elimu hapa utakwenda kumsaidia yule ambaye anatumia madawa ya kulevya na atakuwa mtu kama mtu mwingine na ataenda kupona. Unayemsikiliza hapa ni Dorcas Naftal. Endelea kutazama, endelea kupata elimu. Twende tukawasikilize huku hasa kwenye mabanda wanayotoa elimu.
Kwanza mimi naitwa Jacobo Yona, ni mkurugenzi wa taasisi ya Moshono Foundation Sober House. Nahusika na kusaidia waathirika wa dawa za kulevya aina zote ikiwemo bangi, pombe, mirungi na ugoro na dawa zinginezo zote. Kwa hiyo sisi nipo kwa ajili ya kusaidia vijana ambao wana tatizo hilo. Na mimi pia ni kwa sababu nilishapitia hiyo addiction. Mimi pia nilikuwa ni mteja. Mimi pia nilikuwa navuta unga, nimeshavuta madawa kwa miaka karibia 12. Kwa hiyo baada ya kuvuta unga nikaachana na madawa, nikapata msaada kwenye taasisi hizi hizi ambazo ni Sober House. Baada ya kuachana na madawa ya kulevya, na mimi ndo nikapata mwamko wa kusaidia vijana wenzangu ili watoke kwenye tatizo la madawa ya kulevya. Katika hizi nyumba zetu kwanza tunawapa matibabu ambayo yakiambatana na hatua 12. Hizo zinaitwa hatua 12 za upataji nafuu. Hatua 12. Kwa hiyo anapokuja kule kuna matibabu yetu ambayo tunayatoa sisi, ambao na pia kwa njia ya masomo, kwa sababu pia tunasaidia watu kwa kuwapa recover kwa njia ya masomo. Unaona, na hii hatua 12 ya miongozo yetu, ambapo mtu akija kule sasa ndo ataelewa zaidi.
Kwa majina naitwa Mahmudu Mohamed, ni mkazi wa Dar es Salaam ila lakini nipo Arusha kwa matibabu. Mimi kama mimi kijana kwanza utumiaji wangu mimi nilianza kutumia madawa ya kulevya nikiwa na umri mdogo sana, pindi nipo na miaka 14. Niliacha shule na nikajiunga na makundi ambayo yasiyofaa katika jamii. Nilikuwa natumia mirungi, nimetumia kwa muda mrefu, nikajifunza pombe, nikavuta na bangi, lakini yote hayakusaidia. Kwa sababu ya nini? Kila nilipokuwa natumia ndo maisha yangu mimi yalikuwa yanazidi kuharibika. Kila nilipokuwa nilikuwa najichimbia kaburi mwenyewe, nilikuwa naingia kwenye shimo ambalo kujinasua ilikuwa ni shida. Kwa hivyo niliteseka kwa muda mrefu sana. Wazazi walijaribu kunipeleka kwa matibabu mbalimbali, kwa mashehe, lakini haikufanya kazi. Kwa waganga wa kienyeji. Mimi nakumbuka nilimchukua mamangu usiku usiku nikampeleka wapi, nilikuwa nakaa Mtwara. Lakini nilimchukua usiku usiku ili tu kwenda kunitibia mimi, kumpeleka kwa waganga wa kienyeji. Na nikapewa masharti, bwana, ukija ukitumia tena unaweza ukafa. Lakini Haikuwezekana kwa sababu nilipatia hata mtu ambao atanisimamia kutumia hizo dawa za kienyeji, lakini mwisho wa siku nilienda nikatumia tena. Kwa hivyo ilishindikana. Mpaka kuna kipindi nimekuja Arusha, kuna ndugu yangu alikuwa ni mtumiaji, lakini nikashangaa ghafla amerudi mtaani, lakini hatumii, amebadilika. Sasa nikawa najaribu kumuuliza, nampa challenge, vipi mwenzangu, umewezaje mpaka umejinasua kwenye hili janga? Akawa ananiambia kuna sehemu ukienda ukitulia unaweza ukapona kabisa. Lakini mimi nilikuwa simuamini. Mpaka ikafikia kipindi sasa hali ilikuwa ni mbaya. Nakumbuka nilienda mimi mwenyewe soba. Ndugu yangu alinipa tu connection akaniambia nenda, hawa watu wataweza kukusaidia wewe kuhusu tatizo lako. Nilipofika pale nilikuwa na nia kuachana nayo kwa sababu niliona kama dunia yote imenidondokea. Hamna hata ndugu anayetaka kukaa karibu na mimi. Yaani naonekana kama mtu ambao alishakufa, anatembea tu kama ni maiti, lakini ndio hivyo. Nilipofika soba pale nilikuwa na nia ya kubadilika. Kwa hivyo nilikaa pale nikajituma na nipo soba, lakini wazazi walikuwa wameshakata tamaa na mimi kwa sababu walikuwa wanajua huyu mtu tulishampeleka sehemu fulani, tumpeleka sehemu fulani. Kwa hivyo hapa ni kama hamna kitu anachokifanya. Atakaa kwa muda mfupi alafu atarudia mambo yake. Kwa hivyo wazazi waliniacha na mimi kwa sababu nilikuwa na nia mabadiliko, nilivumilia zile hali, changamoto nilizokuwa nakutana nazo kwa sababu ni maisha mapya ya kuishi. Nilikaa soba kwa kipindi cha mwaka mmoja, sikuruhusiwa hata kutoka nje. Lakini niliona kama ni kama jela, lakini ilipofika kipindi sasa najikubali naishi maisha ya soba pale, sikutaka tena kurudi nyumbani, nilikuwa nataka nikurudisha hadhi yangu binafsi. Nikaamua nikawa natembea, maana soba yetu sisi ilikuwa karibu na halmashauri. Kwa sababu na mimi nilikuwa nimesoma na idea fulani za kufanya biashara, nilijikuta naenda naangalia fursa kule. Nakumbuka mimi nipo soba nilikuwa napaki maziwa mtindi napaki kwenye package. Natoka soba napaki vizuri, kuna mama alikuwa ananigandishia. Napeleka maofisini. Nauza shilingi 1000 moja hivyo hivyo. Leo nikipata namshukuru Mungu, kesho nikikosa hivyo. Lakini nafanya ile biashara huku nakaa soba, kwa sababu niliamini soba kama ni daraja la mafanikio. Mimi nilikuwa sitaki kurudi tena nyuma. Kwa hivyo ilinipelekea mimi ile ujasiriamali ambayo nilikuwa nafanya nikiwa pale ndani soba, kwanza ilinijengea uaminifu na nikakutana na connection ya watu mbalimbali na nini, nikajikuta kuwa hadhi yangu katika jamii bado ipo. Na mpaka leo nawasaidia wenzangu tena kuwapa elimu kuwa hichi kitu kweli kinawezekana, kwa sababu nimekifanyia kazi na nimeona mafanikio mengi sana nikiwa mpataji nafuu.
Kwa jina naitwa Anton Caesar Frederick. Mimi ni mwathirika wa dawa za kulevya. Niko katika kituo kinachoitwa Changamoto ni Matumaini. Niliingia katika taasisi hii zaidi ya miaka 10 iliyopita nikiwa nimekwenda pale kwa ajili ya kupata msaada wa kuweza kuacha madawa ya kulevya. Na nashukuru Mungu, baada ya kuweza kuacha madawa haya, sasa hivi mimi niko moja kwa moja katika ile taasisi na ninafanya kazi pale kama katibu wa taasisi ile. Na Changamoto ni Matumaini ni taasisi ambayo ilianzishwa zaidi ya miaka 13 iliyopita na ilianzishwa kwa dhumuni la kuweza kuwasaidia Watanzania waweze kutoka katika dawa la kulevya. Changamoto ni Matumaini ni taasisi ambayo inatoa huduma bure. Nikisema huduma bure inamaanisha kwamba hautakiwi kulipa kitu chochote ili ujiunge na taasisi hii, ila tu inatakiwa uonyeshe utayari wako kuonyesha kwamba umechoka kutumia madawa ya kulevya na hivyo unataka mabadiliko. Katika nyumba yetu tuko watu zaidi ya 40 na tunawapa huduma watu wa aina zote, nikimaanisha kwamba tunawapa huduma walevi wa pombe, walevi wa bange, walevi wa madawa ya kulevya na hata watu wenye maisha hatarishi. Na mimi nilipoingia katika taasisi hii, kusema kweli nilikwenda kwa madhumuni ya kuweza kuacha madawa tu. Lakini nilipofika pale nilikutana na kitu tofauti. Nilikuta kwamba kumbe tatizo langu mimi halikuwa dawa peke yake au pombe au sigara, ila tatizo langu kubwa mimi lilikuwa ni tatizo la kiroho. Nikisema tatizo la kiroho namaanisha ya kwamba Kumbe mimi nilikuwa ni mtu ambaye niliishi katika dhambi, na hii dhambi ilijidhihirisha kutokana na ukweli kwamba niliweza kupata ufunuo kupitia wale ambao walikuwa ni watangulizi wangu au watu waliotutangulia, kwa sababu mwongozo wa Changamoto ni Matumaini ni Biblia, na sisi tuko pale katika kuweza kuhamasisha watu kwamba tatizo la pombe au tatizo la bangi au tatizo la sigara sio kitu kingine chochote isipokuwa ni dhambi ambayo sisi siku moja tulirithi. Hivyo njia pekee yake ya kuweza kutoka katika tatizo hili ni kubadilisha mtazamo na kuingia katika kuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu ukiangalia kwa undani ni kwamba sisi wote tulitenda dhambi na tulikuwa tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hivyo ili tuweze kubadilisha maisha yetu tunapaswa kujisalimisha kwa Mungu, na tunapojisalimisha kwa Mungu tunaweza tukapata nguvu ya kuweza kufanya kazi tofauti na tulivyokuwa. Ndani ya taasisi yetu hatutaki watu waache kwa kumeza dawa au kwa kupumzika tu, ila tunachotaka ni kwamba watu wapate urekebishwaji wa tabia. Napozungumza urekebishaji wa tabia, ninamaanisha ya kwamba vijana wanaojiunga na sisi tunawaandaa kwa ajili ya kuweza kujifunza kazi mbalimbali. Na kazi mbalimbali tunazozizungumzia hapa ni kwamba tunawafanya waweze kuwa wajasiriamali au watu wa kufanya shughuli tofauti kama za useremala, ufundi mbao, ufundi wa magari, mambo ya aluminium na vitu vingine kama wanavyoviona hapa tunavitengeneza katika taasisi yetu. Mimi ushauri wangu kama taasisi au kama Changamoto ni Matumaini, tungeliomba serikali yetu iweze kuliangalia hili swala kwa undani zaidi, kwa sababu kiukweli ni kwamba waathirika wa madawa ya kulevya au pombe au sigara unapotembea mitaani ni wengi mno, na kuweza kuwasaidia watu hawa kwa kuwapeleka katika sober houses za kulipia au kwa kuwapa madawa bila kuwa na watu wanaowasimamia na kuwaandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye, kwao inakuwa ni ngumu kidogo.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Uhamiaji Yusuf Mrope kutokea ofisi ya uhamiaji Kurasini, Dar es Salaam. Na leo hii tupo hapa Arusha kwenye uwanja wa Amri Abeid Karume kwa ajili ya maonyesho ambayo sisi tupo hapa kutoa elimu na kutoa huduma pia kwa wananchi. Na kama Jeshi la Uhamiaji tunalo jukumu kubwa sana katika kuunga mkono maonyesho haya yenye dhumuni la kutokomeza au kuzuia masuala ya matumizi ya madawa ya kulevya. Tunalo jukumu hilo kwa sababu sisi ndio watu ambao tuna control au ni taasisi ambayo ina control mwingiliano baina ya nchi na nchi, masuala ya movement. Na kwa namna hiyo, kwa sababu madawa ya kulevya yanahusiana kwa kiasi kikubwa sana na mwingiliano baina ya nchi na nchi, kwa hiyo tunayo nafasi kubwa katika kuhakikisha hilo tunalifanyia kazi. Kwa mfano, wanapoingia wageni nchini, sisi ndio tunakagua namna yao wanavyoingia na tunajiridhisha usahihi wao wanapoingia, kama ni watu salama au ni watu wema au la. Kama mtu ambaye tunamtilia mashaka, basi hatumruhusu kuweza kuingia nchini. Lakini pia kwa upande wa Tanzania ambao wanataka kutoka nje, lazima tujiridhishe shughuli za wao wanazofanya hapa nchini kuwa ni halali na hawatoki tu kiholela holela, bali wanatoka kwa madhumuni maalum. Kama ni kibiashara, basi biashara iwe halali, au ni matembezi ya ndugu, tunahakikisha kweli anayemtembelea tunamfahamu. Ndio maana tunamwambia ambatanishe vibali au dokumenti za wale ambao wanawatembelea nchini. Yote ni kuhakikisha kwamba watu wetu hawajihusishi na madawa ya kulevya wanapotoka nje, lakini pia wanaoingia nchini hawawezi kuingia na madawa ya kulevya nchini. Lakini pia kama kitengo cha uhusiano tuna jukumu la kutoa elimu kwa vijana hapa nchini kuhusiana na madhara ya madawa ya kulevya. Madhara yapo makubwa kama nguvu kazi kupotea na vinginevyo. Na hata kwa vitendo pia sisi vijana wetu wanapokuwa wanakwenda kufanya mafunzo huwa hatuchukui au hatujihusishi na wale ambao wanatumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunafanya pia kwa vitendo katika kuzuia hiyo. Okay, kwanza ndio maana tukasema kabla mtu hajaingia nchini ni lazima tujiridhishe huyu mtu anafanya shughuli gani na kwa nini anaingia nchini, kwa madhumuni gani. Na tukijiridhisha kwamba madhumuni yake ni ya uhalali na wala sio hatari kwa nchi, tunamruhusu aweze kuingia. Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, pale anapoingia kwa Kwa kushirikiana na jeshi la polisi na vitengo vingine katika entry point, anaweza kukaguliwa na tukabaini. Siku hizi teknolojia ni kubwa, tunabaini kupitia vifaa na vitu vingine kwamba huyu mtu huenda amebeba madawa ya kulevya au la. Wito kwa vijana wa Tanzania na wale ambao huenda walitumia au bado wanatumia kwa kujificha, ni waombe tu na kuwataka kwamba waache. Kazi zipo za kihalali nyingi tu za kuweza kufanya na wakajipatia kipato. Waachane na haya mambo ambayo yanaharibu afya za wengine na za kwao binafsi wao ambao watumiaji. Lakini pia wakumbuke kwamba sheria iko na wasimamizi wa sheria wako macho, kwa hiyo hawatakuwa salama katika kufanikisha hizo kazi zao ambazo sio halali.
Kuna kijana labda anayetamani kupata ushauri kutoka kwako, kwa sababu unakuta labda ni mwathirika wa madawa ya kulevya, lakini hajui sasa ni njia ipi itakayomsaidia yeye aachane na yale madawa. Labda anataka kuacha lakini hawezi kwa sababu ya ile kumuaffect. Wewe unamshauri nini yeye ili aweze kuachana naye?
Kijana ambaye anatumia hao madawa au ni mwathirika pia, kwanza kama yupo karibu na viwanja hivi, ndani ya siku mbili hizi anaweza akaja. Zipo taasisi nyingi ambazo direct zinatoa mafunzo, lakini pia zinatoa msaada namna ya kujinasua. Zipo dawa na mbinu nyingine ambazo anaweza akasaidiwa akapata. Kwa hiyo kwa kupitia vitengo ambavyo ni vimewekwa maalum vya kuzuia madawa kulevya, wako wanatoa msaada mzuri tu. Kwa hiyo anaweza akaja hapa au akatafuta hizo taasisi ndani ya Arusha au kokote kule alipo akaweza kupata msaada.
Naam, mtazamaji wa SAVP TV, tumetoka kupata elimu kubwa sana kutoka kwa taasisi mbalimbali zilizotufikia siku hii ya leo hapa katika maonesho katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid. Najua utakuwa umejifunza mambo mengi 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 sana, lakini pia umeenda kujua ya kwamba ugonjwa huu wa uraibu unaweza kuisha kupitia kwa warahibu hawa ambao wamepata tiba na wamerudi katika hali zao za kawaida. Mtazamaji, umejifunza mengi, lakini pia elimu hii jitahidi kuwapatia na wengine ili kuweza kuliokoa taifa la kesho na pia kuokoa nguvu kazi ya taifa letu la Tanzania. Endelea kutazama SAVP TV kwa vipindi vinavyoendelea. Jina langu ni Dorcas Naftal, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mambo mengi na mazuri zaidi hapa hapa ndani ya SAVP. Usisahau tarehe 25 ni maadhimisho hasa ya kupinga na kudhibiti utumiaji wa madawa ya kulevya, na kila kinachoendelea siku hiyo utakipata hapa hapa ndani ya SAVP TV. Asante na kwa heri kwa sasa.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.